Hiyo itakatali yako my sister wa Tasia. Tumekusanyika kwa inaitwa ibada ya kuwatafuta. Eh? Itavutia mahali huko mbele hiyo. You can sit anywhere. Karibu Yesu. Oyo. Anywhere it can fit somewhere. Kuna wengine hawana. Haya, amka nani? Baba Grace wewe. Basi wa kukaa chini. Esther asonge kwa hiyo kiti. Huyu sister akae chini. Huyu sister akae chini tu. Sit where, yeah. Fai kukaa chini kama watu wote. Kwa nini nani uko pale? Why are you sitting there? Somebody. Why are you seated there? Mtu wa kuimba wewe. Why are you sitting there? Watoto wao wakalishwe chini. Why are you sitting there? Songesha hiyo meza Elisa mbele. Hiyo meza ikuje mbele, hizo mic zisiende kwa nini? Unaangalia mahali unakaa tu, unajipanga panga tu. Make sure unaweza tumika anytime, unaangalia tu. Hakikaribu Yesu wa Joshua moyoni mwa na nika na mic yako kwa mfuko, wewe ndio uko na chap chap ya kunichukulia sauti. Ingine tu ni wamelala lala, wewe tembea nayo hiyo tu. I know why. Sababu kuna kitu pale lazima kitoke kwa ile laptop, haiwezi karekodi hizo live bila kutoa sauti kwa microphone. Iko inducted kwa mixer. So nikiimba peke yangu tu inaenda kwangu. Haifai kamwe haraka mimi kuteseka. You have to siku hizi kiti hapa wapi mukisii nani? Wapi security? Kwa wapi? Ule nimeweka security mukisii ako wapi? Basi Elijah akaita watu akawaambia, nitakutana na nyinyi Mount Carmel. Tafutia watoto kiti. Sababu nilipatiana masaa kutoka saa 5 mpaka saa 6 wa kutembea atembee, wa kwenda aje aende. Sasa utulie mahali ulipo, nikupatie ndosi kama mbili za kiroho, na utaona vile Mungu atakusaidia tu. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini? Mpaka lini Bwana? Volume ya keyboard. Hiyo volume ya keyboard haifai kukupata wewe, waimbaji wakupate kama hujainua. Ndio inaanzanga alafu waimbaji baadaye. Wasipoisikia wawezi wakaimba. Naumia sana sana, ninaumia sana Baba he, ninaumia sana sana he, ninaumia sana Baba, waniumiza sana sana he, ninaumia sana Baba he, ninaumia sana sana he, ninaumia sana, wamenifunga sana Yesu, wamenifunga sana Baba, ninaumia. Mesha hii kiti hivi hapa pawekwe ingine. Ninaumia sana. Chukua kiti weka hapa. Nina machungu mengi Baba, nina machungu mengi, ninaumia sana sana, ninaumia sana, sikupenda kwangu Bwana Yesu, ninaumia sana, oh, ninaumia sana, ninaumia sana, wanaumiza moyo wangu, naumia. Iya nani? Naumia. Hiyo iko na mtu hiyo kiti nani? Oh. Watoto wasitoke, mtu yeyote asitoke, sababu nilipeana nafasi refu sana, peana nafasi refu sana. Kitabu kile cha Genesis chapter number 35 verse number 1 to 5 inasema, Mungu akamwambia Yakobo, amka uende Betheli ukakutane na mimi. Nataka leo nikutanishe watu na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Patia Yesu makofi mazuri. Leo watu hawajakutana na Mungu vizuri. Unaizima wakati haitumiki. Nataka nikukutanishe na Mungu. Hizo vitu ziko kwa tumbo zitoke in Jesus name. Zingine ziko kwa akili. Ulitendewa mabaya na watu, iko kwa akili. Sasa Hebu toa roho ya kushindwa, uweke roho ya victory in Jesus name. Uweke roho inaweza peleka mtu ng'ambo tukiwa hapa. Uweke roho ambao nikiangalia, nikiomba, nikikuangalia naona unakaa muujiza in Jesus name. Hiyo ndio kitu matangazo nimekutangazia. Sababu hii kanisa inanga matangazo, sasa hiyo ndio matangazo. Ukae kama mtu you are ready to receive your miracle. Sema amen. Only just like 30 minutes. Waliokufunga wako taabani saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ninawasikia hata nikiwa hapa. Wako kwa shida kubwa kwa sababu kuna vituko zitatokea usiku wa leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Hapa leo nahubiri kitu kidogo sana. Inaitwa meeting at the point of contact. Yaani kukutana na maadui mahali walikufungia. Nilipokuwa naomba nikawa nazungumziwa mambo mengi sana kuhusu adui. Adui hawezi akakuroga asipotengeneza mtakutania wapi. Kuna wale walitengenezewa mkutano na boyfriend mubaya, mkakutana akaweka mapepo. Leo inatokelea kwa masikio kwa jina la Yesu. Wengine ukaolewa mboma mbaya ndio urogwe. Leo inatokea kwa macho ikienda in Jesus name. Yaani tutatafuta the strong man in the name of Jesus. Sema amen. Meeting at the point of contact ni mara mbili. Yaani kuna maadui mahali wanakutania, we mwenyewe unapewa uwezo wa kwenda hapo. Alafu kuna kufundishwa ni wapi mlikutania na wao. Yaani kwa ndoto utaletewa leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Huwezi kaa unateseka na uelewi ni kitu gani kinakutesa. Tutakuwa na ibada, tutalazimisha mambo, tufuate kwa makini tena kwa ujanja, tufuate kwa ujanja mkubwa sana. Ni wapi walifungia hiyo nyota, walasaidika. Kuna wale already hizo nyota zinasaidia wao. Faida yote itaisha kuwa hasara leo in Jesus name. Faida yote itaisha, itakuwa hasara. Yaani mtu ambaye alikuinukia atajuta after ibada za leo. Sema amen. Wale waliua, hiyo damu itakuwa juu yao kuanzia sasa hivi. Sema amen. Elijah anapanda mpaka Mount Carmel. In the book of First Kings chapter I think 18 somewhere there. Kabla sijasoma mambo ya Yakobo kwanza. Ujamani mwerevu anauliza hivi, mtasita sita, it's 21, chapter 21, First King 21, Elijah na manabii wa Baali. Anauliza hivi, mtasita sita mpaka lini? Ikiwa Mungu ni wa ukweli aabudiwe, na ikiwa si wa ukweli asiabudiwe. Na leo kuna watu ambao vita zenyu silianza na watu wa nyumbani. Kuna watu vita yenyu ilianza na watu marafiki, alafu wajuagi kama walikuwa wabaya. Kuna kitu kitatokea leo, wote watajulikana in Jesus name. Patia Yesu makofi mazuri. Ninapotaja mambo ya kukutana, kufanya mkutano na wachawi, ni kitu kilitendeka kwa Biblia. Ya Elijah akawaambia wachawi wote wajipange, watafute mahali pazuri. Unajua leo nataka watu watoke hapa wakiwa courageous. Yani, if you see what I'm saying, you will know maskini anaweza geukia kwa madhabahu akawa tajiri kwa jina la Yesu. Watu waliokimbizwa wanaweza geuka mwiba kwa wanayewakimbiza kwa jina la Yesu. Yaani naongea hivi leo tunabadilisha watu waliopigwa vita waanze kupigana, washinde wao kwa jina la Yesu Kristo. Unajua watu wengi wamekaa kwa kupigwa. Sema amen. Watu wengi wamekaa kwa kunyanyaswa. Ikiwa ni magonjwa ni yako, ikiwa ni pesa ni wewe umefungiwa. Nitamwomba Mungu kabla hatujaondoka leo, something must change in Jesus name. Pata Yesu makofi mazuri. Chukua ile kiti kwa pale, unaona ile, weka hapa nani. Me I know, naweza ona nafasi zile zinaweza kaliwa na watu.
Hata bila kuambiwa na mtu. Angalia kama umepata Elijah and Bahali, manabii za Baali. Iko second, you can search that. Unipatie mstari alafu niende Jakobo na nimalize. Naomba leo mkono wangu usikuwe wa kawaida. Leta kiti kingine hapo kijana. Naomba leo isikuwe bure kukuwekelea kama mikono. Nataka mkono wa leo ufanye kitu kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata weka hapo. Watacheza sana na hao na masimu. Weke hapo. Cheza na masimu hapo hawatasikia kitu. Angalia hapa. Elijah akatafuta mkutano na wao. Sema amen.
Amen.
After ibada ya leo ninakuombea katika jina la Yesu. Nitatafuta mkutano na ule mrogi anaitwa ngoo yako. After ibada ya leo nitatafuta mikutano mingi na wachawi wa Oshako. Nitawasamo ni saa 6:30 usiku, tutaongea habari zako. Na wasilete topic nyingine hapo. Leo tunaongea mbona ulifunga boma ya mama yako. Leo hiyo ndio topic. Leo nitawaita, sema amina. Tatumia uwezo wa kiroho kuwavuruta na hawatakuwa wanajua ninawaita ni wachinje kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Yaani maandiko yanasema Elijah mtumishi. Elijah mtumishi. Mtumishi inamaanisha mtu wa Mungu. Simama usome mstari. Mali Elijah aliambia manabii wa uongo, tukutane Mount Carmel, alafu mtaweka ng'ombe yenu hapo na mimi nitaweka yangu hapo. Yule ataachilia moto ndiye Mungu. Wakaitana, wakaitana, yao hakuna kitu ilifanyika. Ya Elijah ikawaka moto. Kuwaka moto hivi akawaambia amueni mahali. Hii mkutano ilikuwa matanga yenu. Wale hamuna habari leo, mikutano ile nafanya na wachawi itakuwa ni matanga yao kwa jina la Yesu. Utakaa kwa kuteseka bure, utakaa kwa kuumia. Ukipata simama, usipopata usimame. Ukipata tu unasimama, najua umepata. Iko Second Kings chapter number First Kings.
First Kings chapter 18 verse 21.
Wafalme wa kwanza,
Chapter 18 verse 21.
chapter
18 verse 21.
18 verse 21. Mkutano na manabii wa uongo. Inaitwa meeting at the point of contact. Yaani unawatafutia mahali ambapo unaweza washika. Usiende kupiga piga wachawi kama mjinga, watafutie kona mahali unaweza wachinja rahisi. Sema amina.
Amen.
Watafutie sadaka zinaweza wachinja rahisi. Usipige tu maneno pa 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 pa. Watafutie muda. Tunaingia inaitwa dedication period, miezi 3 ambayo ni ya maombi ya kupigana na adui, ndio inaitwa dedication period. Na leo tunatafuta Can you go 6 well? Not 6 7. Soma sasa. Wacha tusikie kwanza.
Naye Eliya akawakaribia watu wote.
Soma kwa sauti ndio ingie hapa.
Naye Eliya akawakaribia watu wote.
Naye Elijah akawakaribia watu wote.
Akanena.
Unajua wakati unaona niko hivyo huwa nakuwakisha moto. Hiyo mstari ukisoma hata wale uko na Biblia unaanza kusikia. Usinilete mimi niko juu, wewe unaenda chini. Huwa ni kukuchangamsha uelewe hivi. Mimi nasikia hata ni kama tuko hapo kwa vita sasa. Ni kama hata tushafika. Unajua roho yako nataka niifungue. Nataka spirit yako nifungue. Ujue hivi aliye na uwezo wa kupanga matanga kwa nyumba yenu, unaweza panga kwao kabla hajapanga kwenu kwa jina la Yesu. Hapo nimeongelelea mtoto wako, hapo nimeongelelea mama yako. Kuongea hivyo nishaweka ulinzi kona moja. Sema amen.
Amen.
Ama 5 ni sawa. 05 minus 5.
Naye Eliya akawakaribia watu wote.
No, it's like this. Naye Elisha akawakaribia. Ulisikia vile alisema siku nyingine? Naye Elisha, sababu ni kitu kiko na spirit, ni kitu cha kuinua. Huyo alete, si unaona hata yule nimwambia apande wa keyboard. Sasa nakuletea vita, sikuletei kuboeka. Ulipigwa zamani kwa sababu ya kuboeka hiyo yako. Sema amen. Mlirogwa kwa sababu mama yako kanisa anaenda haina mchangamko wa kiroho. Nimekuleta kwa madhabahu ambayo haina mchezo.
Wakikuleta vitu tunatoa, wakirusha tunawarushia. Yaani hatungojei tuulizwe kama ni sawa. Sisi kabla useme ni sawa ama si sawa, tumekufikia. Huyu mwanaume anaitwa Elijah akatengeneza mkutano, akaona watu vile wanachezea Mungu, akafanya mkutano na wao, akawaambia nataka tukutane mahali fulani. Na leo kwa ibada ya leo tumeletwa na Mungu katika mkutano huu tuweze kusema matatizo yetu na shida zetu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuja nikutume kijana. Ehe, naye Elisha.
Naye Eliya akawakaribia watu wote,
Weke hapo. Weke somewhere hapo. Speak. Ah, sio speaker hiyo. Naye Elisha akawakaribia watu wote, akanena akasema,
akanena, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini?
mtatisatisa kati ya mashimo, tupande mpaka wapi?
Mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini?
Mtasitasita kati, usiangalishe huko kule. Hey. Sawa, si hivyo. Umeangalisha sana. Songesha kidogo hapo. Songesha ingine mbele. Ehe. Mtasitasita katika ama wachana na yuko sawa. Mawazo mawili mpaka lini? Ehe.
Bwana akiwa ndiye Mungu wenu,
Bwana akiwa kama ndiye Mungu kwa haraka sana. Ehe.
mfuateni.
Mfuateni, na ikiwa Baali ndio Mungu, naye mfuateni.
Na ikiwa
Akawaambia, leteni sadaka mbili, mchinje ng'ombe yenu. Unaona vile naenda? Na mimi sina Bible.
bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu.
Kuna siku ule msichana wa kwenyu, not msichana wa kwenyu, ule mama alikuwa ameolewa kwenyu, namkumbuka ule ulikuwa kwao, yule sister hilo. Siku ambayo nimekaa chini tu, siku ile nimemuita pale, nilitokea pale hivi nikasema wewe kuja, na nikaita msichana mwingine pale na nikasema nyinyi hamtawahi ng'ang'ana tena. Ule mmoja wa pande ile akafuatilia, sasa ako na kazi Mombasa. Ule wa kwenyu hakurudi tena. Hapo ndio shida inatokea. Ukiboeka umeachwa. Ukikaa ngangari unapokea kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii spirit yako ibadilike iwe chap chap. Sema amen. Kuna vita uwezani nazo. Niliwaita wawili nikasema nasikia kuna pastor alikuwa anahubiri hapo, nikamwambia wewe umeboeka sana wewe. Nikatoka huko nikatoa shati na nikaitana watu wawili. Nikasema wewe lazima ubarikiwe. Na ule mwingine nikamwambia hata wewe lazima. Na nikawaombea maombi mazito sana, ilikuwa na mchezo. Mmoja amepata kazi kubwa, ule mwingine hajapata. Angalia tofauti. Lazima ufuatilie kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna watu hapa manguo zao, nywele zao, vitu zao, pesa zao ziko kwa madhabahu ya mtu mwingine. Na ndio maana kufanikiwa kwako ni ngumu. Sikiza hii, nguo yako, sura yako, picha ama chochote kilichotoka kwa mwili wako, Acts of Apostles chapter 12, vitambaa zilizotoka kwa mwili wa Paulo zikaenda zikaponya wagonjwa. Search hiyo vitambaa ni Acts of Apostles chapter 2. Sikiza hii, nguo yako, picha yako, sura yako. Sikia hii kwa sura sana, ndio useme hapo tu ulikaa watu hawaongei na wewe, sijui ni nini. Uelewe kuna watu sura yao ilienda kwa madhabahu ya watu wengine. We have to go there today in Jesus name. Yesu makofi mazuri. Kuna mango na maandi walibeba your sura kiroho, si kimwili. Wewe uliachwa tu, lakini sura yako wanaitumia, sura yako wameipeana. Kuna watu wanapata faida kupitia hiyo. Ndio naona wako wanawake tu anakaa hivi hivi tu, lakini utamuona vile amebarikiwa. Unaona anaolewa na wazungu huko, unaona anapata pesa. Hawa watu kitu wanafanya ni hii, akielewa ya kwamba amekataliwa, anatafutanga mtu aliyezaliwa na nyota ya kukubalika, anapindua hiyo, anaiba, anachukua, anapeleka na kurudisha hapo kwenyu tu, hapo kwenyu tu, Na vile umesaliwa vizuri kwenyu, lakini hapo tu kwa ango wanakaakaa tu hivi hivi, hata hawana Mungu, lakini enda hapo kwao Christmas wanaingizangwa na magari na wanaume. Sema sio mimi. Sikiza hii. Walipindua. Hata unaangalia mtu ameletwa na magari hapo, unasema hapana, shuleni hakunikanyanga, kuvaa manguo hakunishinda, Nyota zao, sura zao, miili yao ishapelekwa, inatumika na watu wengine. Right now tunaenda huko, lazima tuwanyang'anye, wapende wasipende, maana ni wao waliiba wakubalike. Ninapokuita nikwambie kama I pray for you, huwa ni njia ya kukuambia nasikia ndani yangu nikurejeshee kitu. Sema amen. Na ikwangi rahisi hivyo. Si rahisi sura yako na nguo yako na vitu zako zikienda hivyo tu, unaandikiwa message, naona nguo yako kwa mganga inarudi. Hakuna. Hapa ni ukanyange mafuta namba 5, twende huko kwa jina la Yesu. Safari ya kiroho inaanza leo na tutaenda. Na hata wengine mtaona kwa ndoto pesa ikirudishwa kwa jina la Yesu. Wengine mtaona kwa ndoto pesa na mali na utajiri zikirejeshwa in Jesus mighty name. Sema amen. Sasa wanafanyanga hivi, wanaangalia kwa familia ya jirani, wanaona hapa kumejaa nyota, tutafanyaje? Wanaenda innocently, watatafuta sana ila mchanga wa hiyo boma, ama watafute picha watu wa hiyo boma waliopigwa pamoja, watapeleka huko. Wakipeleka watapindua, wataongelesha hizo madhabahu zao, na maana huwa zinasikia zikipewa sadaka zitapindua kila kitu. Masomo, utaenda university, utasoma, utapata kazi, pesa utang'ang'ana, huwezi pata. Kumbe wewe wakati unaweka bidii kwa hii dunia, bidii yako inalipa watu wengine mahali pengine. Bwana akaniambia enough is enough, restoration must come. Nikifanya kazi naona faida yangu, nikisimama naonekana mimi, sio wao wanaonekana. Kuna watu ambao wewe hujui, ukipita si wewe umeonekana, ni wao. Yaani wamekuja mbele yako, wamekufunika, wamekuja kwa mama yako, wamefunika boma yake, wamekuja kwa watoto, wamefunika. Deliverance ni njia ya kuuncover what is covered. Leo hicho kidonda kinasukuliwa mpaka waachilie kwa jina la Yesu. Sikia hii. Ndio maana unaona deliverance inakuwa mchezo. Tunaingia tukua vita. Ukitoka hapa kama kuna mahali panaumanga pasiume tena kwa jina la Yesu. Pasiume tena in Jesus name.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, vitambaa zilizotoka kwa mwili wa Paulo zikaponya watu. Ikiwa kitambaa kimetoka kwa mtu wa Mungu kinaponya, what about wewe nguo yako ivaliwe na kasini yako, amevaa maisha yako? Sema amen. No. It is vice versa. Ikiwa kitambaa zilizokuwa ndani ya mwili wa Paulo, watu walirarua manguo yake, wakabeba roho ya uponyaji ikaponya watu. Na wewe tajiri, nguo yako ikiraruliwa bila wewe kujua, nguo yako ichukuliwe iibiwe bila kujua, na iko na roho yako ya utajiri, wakipeleka wataiba. Leo tumeambia Mungu twende huko tukaweke mikono hivi, wawekelee kila kitu hapa kwa jina la Yesu. We are finishing everything today in Jesus name. Nimemwona Mungu akirudishia watu maisha hapa. Sema amen.
Amen.
Nimemwona Mungu akibadilisha watu. You cannot imagine. Wewe msichana ameleta miti tatu. Wewe sijua maisha yake vile ilikuwa. Nilisema sana. Lakini angalia. Wale mko ready, I will change your life completely in Jesus mighty name.
Amen.
Pata Yesu mkono mazuri. Sema amen.
Amen.
Nimemuona Mungu akibadilisha mambo. Nimemuona Mungu akipeana ushuhuda. Yesu, Yesu ni muweza. Yesu wangu, Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Anaweza.
Yote.
Vitambaa zikatoka kwa mwili. Kwa hivyo hawa wanajua, hata wao wamesoma wakaambiwa kuna roho umebeba, wakiichukua kwa mavazi yako itawasaidia, wakichukua kwa pesa yako itawasaidia. Katika kipindi cha dedication period, yeyote aliiba jasho lako, yeyote aliiba nywele yako, yeyote aliiba nguo, yeyote aliiba hata picha, yeyote aliiba hata maneno mazuri kutoka kwako. Wako watu hata ukiwapigia simu, they have the power ya kuchukua network yako ya simu na wanaweka kwao. Baraka zinakufuata wewe, unaishiwa, wao wanaendelea. Hao wote tunakusanya kiroho, tunamalizana na wale kwa jina la Yesu.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Be ready, be ready to connect yourself. Hiyo roho ya watu wa Paulo, Paulo anaponya watu namna gani? Kuna kitu kiko ndani yake. Acts of Apostle Unasoma tu ukipata.
Acts chapter 19 verse 11 to
Acts chapter 19 verse
Chapter 19 verse 11 to
chapter 19 verse 11.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida,
ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaleta leso na nguo
hata wagonjwa wakaleta leso na nguo zikaombewa.
Zilizotoka mwilini mwake.
Yaani inamaanisha hivi, roho inaweza pokonywa mtu. Unaweza kuja hapa ukaniangalia maisha yangu, ukaangalia roho yangu ya vita ya wachawi vile nawapiga, ukaiba hiyo roho ukaenda nayo ukapeleka kwenyu na ikakusaidia kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Unaweza kuja hapa ukasikia ushuhuda mkubwa umetolewa, ukaiba hiyo roho, ukaibeba, ukaenda nayo ikakufanyia hata wewe miracle. May you receive your miracle in Jesus name.
Receive.
Sema amen.
Amen.
Tutachunguza leo, tutasumbua kwa anga, tutavutane na wao wamejificha wapi, waliweka wapi. Wengine nitawatuma mkaote ndoto, mkaonyeshwe, kuja mseme tuliona, kumbe waliweka hapa na pale. Ah, hii ni kazi rahisi, twende tutoe hao watu wabadilike. In fact, roho yangu inanisukuma ikaniambia kwamba maisha ya mtu itabadilika kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Simama usome tena kitendo cha Matendo ya Mitume, mlango wa
Chapter 19 verse 11 to 12.
Soma kwa sauti.
Mungu akafanya miujiza.
Mungu akafanya miujiza.